Uhali gani mwana spoti, mwana Steam TV, huu ni wakati mwingine tena tunakwenda kuongea mambo ya kisport ndani ya Steam TV. Kubwa zaidi tunakwenda kukuangazia mechi iliyomalizika ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii ilikuwa ni vita ya njano ambayo bado haijaisha, ilianzia kwa Mkapa lakini itaendelea huko South Africa. Hapa tunakwenda kuiangaza mechi hii ambayo ilichezwa Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Mokwena pamoja na Master Gamondi. Je, mbinu zao zilikuwaje katika kiwanja na kipi ambacho pande zote mbili walifanikiwa na kipi ambacho pande zote mbili walionekana kufeli mpaka kuweza kupata matokeo pacha, ambapo kila mmoja anaondoka na alama moja pasipokuwa na goli lolote, hata la offside halijaweza kupatikana baina ya miamba hii ya njano ambayo imekutana Benjamin Mkapa. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Katika studio za Steam TV leo hii tunaye Munili Duma ambaye tunakwenda kuangalia naye kwa kina kabisa mchezo huu ambao umemalizika Benjamin Mkapa kwa kupata sare ya bila kufungana. Munili,
Naam, shehe wangu, habari za siku?
niambie Munili Duma.
Ah, salama kabisa. Habari ya kwako shehe wangu?
Kiukweli namshukuru Mungu tumeweza kufika salama, lakini pia tumeweza kuisherehekea Pasaka vyema kabisa kukiwa na amani, kukiwa na kila kitu ambacho kimekaa sawasawa, na rais wetu wa awamu ya sita ameendelea kudumisha amani, lakini pia upendo umezidi kushamiri katika taifa letu la Tanzania.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kupendeza. Sote tuna jukumu la kuliendeleza hili ambalo viongozi wetu wanapambania kuliweka sawa katika nchi yetu. Amani na upendo vinapaswa kudumu pasipofuata siasa, udini wala ukabila. Hiki ni kitu kizuri sana. Wengine hii kwao ni changamoto kubwa sana. Sisi kwetu ni zawadi tosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka tumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Basi tuseme inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo anatujalia. Munili Duma, hii mechi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns uliona kuwa ilikuwa ni mechi ya namna gani, na pia unadhani ni kitu gani ambacho kiweze kufanyika katika mechi ya marejeano itakayofanyika kule South Africa ili kuweza kuleta manufaa kwa taifa la Tanzania?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ya kimbinu zaidi, mechi ambayo kwa sisi watazamaji wa mpira haikutufurahisha kwa sababu ilikuwa na mbinu sana kuliko burudani. Nafikiri Mamelodi wao mbinu yao ilikuwa ni kuwa mbele ya Yanga, lakini Yanga Gamondi aliwaheshimu sana Mamelodi, aliwaambia wachezaji wake, nafikiri hiki ndicho ambacho wachezaji wake walipewa kutoka kwa Gamondi kwamba tuwe na watu wa pili kwenye kupokea mpira. Mamelodi walimiliki sana mpira lakini hawakuwa hatari dhidi ya Yanga. Yanga alimiliki mpira kidogo lakini alikuwa hatari zaidi kuliko Yanga. Yanga alimiliki mpira almost 39%, ambapo umiliki wake alikuwa anashambulia kwa kushtukiza na alifanikiwa kupiga mashuti 7 mechi nzima, na katika mashuti 7 alikuwa na on target 4. Lakini Mamelodi alipiga mashuti mengi kwa Yanga, alipiga mashuti 10, lakini pamoja na kupiga mashuti mengi lakini alikuwa na on target 2 tu, ambazo hapo ukiangalia ni kwamba Yanga alikuwa bora zaidi kwenye kushambulia kuliko Mamelodi. Mamelodi alimiliki mpira kwa kiasi kikubwa, lakini umiliki wake wa mpira haukuwa na athari kubwa sana kwa Yanga, kwa sababu kama unamiliki mpira alafu huwezi kupiga on target za kutosha, ina maana yule unayecheza naye yuko bora sana kwenye mbinu. Mamelodi alimiliki mpira lakini alikuwa anamiliki zaidi kwenye zoni yake. Pale ambapo anavuka mstari wa katikati, Yanga walikuwa wanapushi, wanachukua mpira, wanaanzisha mashambulizi. Yanga walikubali kuwa second team, wakawacha Mamelodi wacheze mpira kwenye eneo lao, lakini pale wanapovuka kwenye eneo la kwao, Yanga walikuwa wanapambana kupata mpira. Nafikiri Gamondi alikuja na mbinu bora ambayo kwake ilimsaidia, kwa sababu angetaka kupishana na Mamelodi wakati kikosi chake kina mapungufu ya baadhi ya nyota, nafikiri ingekuwa shida kwake. Lakini pia kuna muda klasi huwa inaamua mechi. Mkude klasi yake sio kwamba alikuwa kwenye fomu bora, lakini klasi aliyoiweka muda mrefu amezidi kujisimikia ubora huo. Vingine huwa tunasema sisi Watanzania huwa tunapenda kumstaafisha mchezaji, lakini Mkude bado ana kitu ambacho hata kwenye timu ya taifa kinapungua uwepo wake. Nafikiri alikuwa ametulia, alikuwa anacheza katikati ya namba 10 na namba 8. Ina maana wakati namba 10 wa Mamelody na namba 8 wanataka kupasiana, mianya Mkude aliziba kwa wakati. Alicheza kwenye kiwango bora, alijikatia eneo safi. Nafikiri pia Gamondi aliwaambia wakina Muda na Aziz Ki kwamba Mkude hana game fitness ya muda mrefu, wanapaswa kuwa naye karibu. Hicho kitu walifanya kwa umakini mkubwa, wakazuia hatari kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo nafikiri Yanga mbinu ziliwabeba zaidi. Mamelody walipaswa kufanya zaidi ili waweze kuwazuru Yanga, lakini kile ambacho walikuwa wanafanya wakina Marcel Allende walishindwa kufanya kile ambacho walikuwa wanafanya siku zote, walishindwa kuflow na mpira kama siku zote wanavyo flow. Unaona eneo la kiungo la Yanga lilikuwa bora, eneo la pembeni. Nafikiri Yanga waliingia na mbinu bora kwenye mechi bora. Kwa sisi watazamaji ambao tunapenda mpira wa kuchangamka, haukuwa mpira wa kuchangamka, lakini kimbinu Yanga aliingia na mbinu nzuri ambazo kwake kwenye mechi ya marejeano ina favor zaidi kuliko Mamelody. Tukitaka tuangalie hii mechi ambayo wanaenda kurudiana Yanga na Mamelody, inaweza ikawa ngumu zaidi kwa Mamelody kwa sababu wanapaswa kwenda kuzuia Yanga asifunge goli, wakati huo wao wanataka wafunge goli, kitu ambacho mi naamini Yanga wamekuwa bora sana kwa miaka hivi karibuni mechi za ugenini. Wameshinda kwenye majiji ambayo magumu kushinda. Wameshashinda Algeria kwenye fainali, wameshashinda Tunisia kwa ajili ya kwenda makundi. Nafikiri Yanga uwezo, quality ya kufunga wanayo na quality ya kuzuia vile vile pia wanayo. Kwa hiyo Mamelody kama atataka kupita, ina maana anatakiwa amzuie Yanga asipate goli. Kama itatokea Yanga atapata goli la mapema, naamini Yanga anaenda nusu fainali kwa sababu uwezo wa kuzuia anao, na sioni kama Mamelody ana uwezo wa kumfunga goli mbili Yanga. Naona yani Mamelody ukizuia mianya kwenye wale viungo wao hawana plani B ya kusema kwamba watanue pembeni. Hicho kitu Mamelody nafikiri labda waende wakabadilike mechi ya marudiano, lakini kwenye mechi hii nafikiri mbinu za Gamondi na silaha alizokuwa nazo pamoja na kuwa na upungufu wa wachezaji ambao kwake ni key player, nafikiri limbeba zaidi Mkude. Kwangu mimi, pamoja na kutokuwa na game fitness muda mrefu, klasi yake inambeba. Ndio maana hata nikasema juzi kati mechi ya Simba inahitaji kuna muda wachezaji wakubwa wanahitaji kuamua mechi kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri Mkude, Gamondi aende akamwamini na kule, naamini atafanya kile ambacho alifanya hapa kwa Mkapa.
Nafikiri na pia na Munil Duma anamaliza kusema hivyo kuwa anafikiri kuwa Mkude hata akipewa nafasi kule South Africa atakwenda kukipiga kwelikweli na kuweza kukimwaga kile ambacho aliweza kukifanya Benjamin Mkapa. Muniri, hebu tuangalie kwa nafasi ambazo walikuwa wametengeneza Dar es Salaam Young Africa. Tumeona mara kadhaa Clement Mzize anapata nafasi lakini pia anashindwa kuconvert kwa goli, lakini tumeona kuna nafasi finyu ambayo ilipatikana kwa Kennedy Musonda na Aziz Ki. Hili pia wewe unalionaje?
Binafsi hili ni tatizo la ushambuliaji hasa kwenye nchi yetu. Tumekuwa na ufinyu wa washambuliaji hasa namba 9 pase ambao wanaweza kutumia nafasi moja kwa goli. Amepita Mayele, lakini Mayele naye hakuwa anahitaji nafasi moja ili afunge goli moja. Kuna muda alikuwa anapata nafasi mbili anakosa zote. Nafikiri hili ni tatizo ambalo viongozi wetu kwenye dirisha la usajili lijalo wanapaswa kufanya jicho pembuzi zaidi kwa ajili ya kufanya usajili wa wachezaji ambao ni matured kwenye swala la kufunga. Hili sio upande wa Yanga tu, tumeona hata kwenye ligi nzima baadhi ya wachezaji nafasi zinatengenezwa nyingi, lakini utumiaji wa nafasi unakuwa ni mfinyu. Ila nafikiri Yanga wanatakiwa, kwa sababu wapo kwenye mashindano makubwa, mashindano makubwa yanahitaji nafasi moja utumie wakati huo, lakini mi naamini bado nafasi wanayo kama watafanya marekebisho kwenye zile nafasi ambazo wanazitengeneza. Mzize nafikiri anatakiwa aongeze umakini, kwa sababu kama angekuwa na umakini ile nafasi aliyopata dakika ya kwanza alikuwa anafunga, lakini umakini ulikuwa mdogo, na sometimes experience nayo huwa inasaidia mchezaji kuamua mechi kubwa. Nafikiri bado hana uzoefu na hizi mechi kubwa, aongezewe kujiamini. Nafikiri bado ana kitu cha kuisaidia Yanga kwa wakati huu. Bado Mzize anakuwa na kupa vitu vingi kuliko Gwede. Kwa hiyo bado Yanga waendelee kumwamini Mzize, ila tu wanapaswa kuongezewa vitu ambavyo vitamjengea kujiamini pale anapokuwa kwenye eneo la hatari la wapinzani. Otherwise Yanga bado ana timu nzuri ambayo inaweza kawavusha sehemu salama zaidi.
Yanga bado wana timu nzuri ambayo inaweza ikawavusha sehemu kubwa zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo Munili anamaliza kwa kusema hivyo. Basi mwana Steam TV, ulikuwa nasi katika Steam TV tukiwa tunaweza kuipitia mechi hii ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao mchezo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani kila mmoja akaondoka na alama moja akiwa hajapata goli katika timu pinzani, na hilo ndilo ambalo limeweza kutokea. Lakini pia tuliweza kushuhudia vita kali sana dhidi ya baina ya Didi Diarra na Williams, ambapo tuliwaona walipokuwa wakicheza walikuwa kweli ni magolikipa ambao ni sweepers hawa, lakini pia tumeona walipokuwa wakiongezeka kama center back, wakati mwingine walikuwa wanafanyika hivyo, lakini wakati mwingine walikuwa wanafanyika kama sehemu ya kuanzisha mashambulizi. Hatimaye tuliweza kupata sanaa nzuri sana ya mpira kupitia magolikipa hawa wawili, Williams pamoja na Didi Diarra. Hebu tuone katika second game nini ambacho kitatokea pale South Africa, lakini Munili Duma anakuambia kuwa anaiona Dar es Salaam Young Africa ikiweza kufanya vizuri kabisa kutokana na aina ya matokeo ameyapata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya kwamba akitangulia kupata goli moja, wakisawazisha goli moja moja, Yanga anaweza kwenda 2-2, Yanga anaweza kwenda 4-4, Yanga anaweza kwenda kwa sare ya magoli yoyote ile. Dar es Salaam Young Africa ana faida ya kwenda hatua nyingine, lakini asiruhusu kuweza kutanguliwa kwa goli la aina yoyote ile, yani asifungwe kwa goli lolote ile. Akishinda ama akipata sare ya magoli yoyote ile, Dar es Salaam Young Africa ana faida ya kwenda hatua ya nusu fainali. Basi tuungane kuweza kuiombea Dar es Salaam Young Africa ili iweze kusonga mbele, hatimaye Tanzania tuweze kuandika historia ya kipekee, lakini pia tuweze kuweka alama ambayo katika ulimwengu wa soka barani Afrika. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV tukiwa tunakuletea uchambuzi wa mechi hii ambayo imemalizika kwa suluhu ya bila kufungana baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.